Maandamano ya Tuesday nimewashuhudia wenye niliongoza mpaka maandamano wako kwa hii shimo, wametolewa wakiwa na Colgate hivyo hivyo.
Tumesema tunataka justice.
Tunataka justice.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni mingi tu, uncountable. Ni mingi na kuna zile ziko chini na ukizunguka hivyo bado unaona ni mili tu, ni mingi sana.
So we are at a place called Kware in Mukuru kwa Njenga. It's a low-income settlement area, and there are claims of bodies in a quarry right here. We've talked to the residents here, and they say they witnessed these bodies. Therefore, we are here to see what exactly is happening.
Sisi tumepata habari kwamba miili iko hapa chini. Baada ya kupata habari miili iko hapa chini, tumekuja tumejionea. Asubuhi tumetoa watu 6 na saa hii saa 8 tumetoa watu 3. Hiyo watu 4. Hiyo yote inakuwa watu 10. Tumeenda kuuliza askari, nyinyi kama nyinyi watu wa Kware hapa police station, mko karibu hapa na sisi. Hiyo miili ilipatikana aje hapo ndani? Na kazi yenu kama askari mnafanya patrol kazi nini? Instead ya kutujibu, wametupiga tear gas, wanatukimbiza.
Sisi kama wakaji wa Kware na Njenga, Mukuru wa Njenga, tumepata miili 9 imewekwa kwa station ya Mukuru wa ya Njenga 10. Kware station. Tumepata miili imewekwa hapo. Na watu wamezoea kwa wametusani pikipiki wanazika, vijana hatuna DI na ni police station, maaskari wako hapo.
Hakuna venye watu wanaweza kufa hapa shimo ya Kware na tuko na station zimetusurround. Ni kumaanisha maaskari wafanyangi kazi yao.
Tumetoa saa hii msichana mmoja na mvulana mmoja. Sawa, huyu msichana alikuwa amekatakatwa, amekatwa hapa tumbo, sehemu nyeti imetolewa, imeanguka na bado kichwa imekatwa. Wasichana tumetoa wasichana 8 na wazee wawili. Na mwili ni ndogo ndogo juu vijana wa vijana. So una get, si hatuelewi ni nini inaendelea. Alafu bado tukiendelea kuwatoa, tukaona tunatoa mili mbili wanakimbiza na gari. Tukauliza mbona wasilete Maria mkubwa? Tukaenda post tuende tujue mbona hawaleti Maria mkubwa. Wakaanza kuturushia live bullet.
Vitu zinafanyika hapa Mukuru wa Njenga si vitu zinafaa zifanyike. Kuna police station kando hiyo Kware, watu wanakufa hapo na tuwajui ni wa wapi. Hizo mwili zimeletwa na hizi gari zinamwaga mchanga hapa. Police station iko hapo ni kushika watu wa pikipiki peke yake. Sasa ukienda hapo unapata pikipiki kama 100. Sisi tumechoka na hii police station ya Kware. Hiyo ndio kitu tumechoka nayo.
Hiyo Kware iko wapi na nini kinaendelea sasa hivi?
Kware iko pale police station, kuna shimo kando yake. Na hiyo shimo ndio mili zinatolewa za watu wamekufa. Sisi tunauliza hawa mapolisi watatuchunga ama watakuwa wanakota ushuru?
Sisi kama wakaaji wa Kware tunasema aje? Kware yote hakuna justice Embakasi. We need justice. We as youths. Ni watoto wadogo wametolewa pale na ni watoto wa watu. Mbona na ni watoto hata wa shule? Ama waliua kwa maandamano ndivyo wakakuja kurusha hapa, wameifanya Shakahola.
Wachana zile 9 zimeenda 6. Sasa zaidi ya 20 ziko pale zimelala na kuna watu sasa wako pale na makarao wataki watu wengine wakuwe pale. So lazima muhakikishe kama nyinyi mnafaitia raia muende pale.
It is now a contest between the residents of Mukuru kwa Njenga and the police. Who aims better? The police are launching tear gas canisters at the residents, and residents are throwing stones back at them. Their claim is this quarry, which we have to look at.
Emotions are as raw as you can feel them from the ground. These residents are from within Mukuru kwa Njenga here at Kware, and they attest that nobody from within is complaining of a missing kin. Therefore, the bodies they claim to have gotten out of that quarry are of people who don't belong here.
Askari wa Njenga walikuwa wanaona marori ikianguka kwa hii mtaa, kwa hii shimo. Mbona saa hii wananchi wakimwagwa hawaoni? Kware police station ya maaskari wote waende, hatuwataki. Watoto wenye tulichora Colgate maandamano ya Tuesday, nimewashuhudia wenye niliongoza mpaka maandamano wako kwa hii shimo, wametolewa wakiwa na Colgate hivyo hivyo.
Tumesema tunataka justice.
Tunataka justice. Wamekataa tukichukua video, wakatuambia tusichukue video na wakaepa.
Na majority ni ya ghetto. Majority ni ya ghetto.
Watu wote gunia zinafanana.
Ya red.
Ile ni leso ile. Na kuna bag fulani ilikuwa huko gunia, mama amefungwa na akatolewa.
Wacha tuvuke huko. Ah, usiinue.
Oi, tulia tu. Sisi tunakuwa tumelala.
Hii ni dumping site, si ndio?
Yeah.
Ni magari huleta takataka.
Ni magari. Ni magari wanga zinaleta takataka, but sasa hatujui hizi bodies zimekuwa aje hapa hivi. 1 2 3 4 5 6 ni mingi tu, uncountable. Ni mingi na kuna zile ziko chini na ukizunguka hivyo bado unaona ni mili tu, ni mingi sana. Za kwanza zilitolewa huko, mimi nimeshuhudia mili 9.
Sasa I wish kungekuwa na mti mrefu tuweze kutoboa moja tuone kama ni mwili.
Hiyo nayo ndio ngumu. Mti ya kupata hapa ndio ngumu. Unajua walikuwa wanafanyaje? Wanakuwa wanafunga na kamba, kijana mmoja anashuka, anafunga hiyo mwili, inapandi inavurutwa juu.
Ikiwa na hiyo plastic.
Ikiwa na hiyo bag vile imefungwa hivyo tu. So ikikuja juu ni mwili na zote zilikuwa zimefungwa na hiyo karatasi ya nini? Hiyo ya blue. Na hivyo ndio kulikuwa. I have
Hapo kuna nini? This is the quarry dump site that residents of Mukuru kwa Njenga say at least 10 bodies have been removed today by police, and they claim that every bag that is here, well tied up with tie wraps or any rope, is a body.
Mili zimepatikana zimefungwa na design moja, kumaanisha hii ni shughuli inafanyika. Tunawaambia hivi, Tuesday ni mbali, tunaanguka nayo leo leo.
Hebu tueleze ilikuwa imefungwa kwa design gani?
Zimefungwa kwa karatasi na design moja na kamba. So na si watu wa huku, ingekuwa watu wa huku ungesikia complain.
Unaona ndio ile ingine iko na leso huko chini. Hiyo ni mili yote. Na tumeona live.
Sasa ni gani walitoa na walitoa wapi?
Na walikuwa wanakuja wanaingia hapa ndani, wanatoa mwili na ilikuwa inanuka. Ilikuwa inanuka sana. Na kuna mama nimeona ameuliwa na watoto wake wawili. Nimeshuhudia mimi mwenyewe.
So hii yenye yote imefungwa na plastic unasema ni hii ni hii.
Hii ni mili, unaona hiyo? Hiyo ni mili, hiyo ndio ilikuwa inatolewa. Hiyo ndio mili ilikuwa inatolewa. Hii ni mwili, unaona? Human person. Imerushwa hapo. Ruto anafaa tuambie hii mwili inafanya nini hapo na nikiaje iko hapo.
Hii ni
Hii ni mwili ilikuwa imefungwa huyo mwanamke na watoto wake wawili. Ilikuwa bag, ni vile ile process ya kumbeba ilijiunwrap.
Hii ni bag.
Ndio mwili ikaonekana. Unaona hadi maji ya huko ndani.
Okay.
This is the area.
Haya. During the exchange between the police officers and the residents from Kware, Mukuru kwa Njenga, we were able to get a word from the OCPD, and he confirmed they retrieved at least 6 bodies. What is puzzling, and according to the residents, is that the way those bags were wrapped, they are similar bags wrapped in the similar way in that dump site. Could they be more bodies? My name is King'ori Wangechi for Tuko at Mukuru kwa Njenga.